Black Friday inaendelea, so huenda una mpango wa kununua Bluetooth device, either earphones or headphones, au kwa kibongobongo huwa tunasema subwoofer, au kuna home theater au kuna soundbar. Sasa kuna vitu ambavyo leo ningependa nikupe darasa ujue tofauti ya Bluetooth speakers. Wengi unaweza kwenda sehemu kwa kukuta Bluetooth let's say inauzwa 500,000, 6, 7 mpaka milioni. Alafu ukitimba zako Kariakoo unakuta Bluetooth inauzwa let's say 30, 40, 50 laki. Alafu na ukiunga unashangaa inapiga sauti, ukiunga inapiga sauti, lakini haujui tofauti ni nini na ni kitu gani ambacho kinafanya zile zinakuwa more expensive kushinda hizi. Huenda hata kwenye usipowekewa zikawa pamoja zikapiga usijue tofauti ya quality. Sasa leo DJ Sma 255 na kuvunjia Bluetooth, uelewe Bluetooth zikoje na zina tofauti gani. Sasa kwenye Bluetooth kuna kitu kinaitwa Bluetooth codec. Codec ni nini? Mziki kawaida unapokuwa unarushwa kutoka kwenye device moja kwenda nyingine, unaporushwa kutoka kwenye sender to receiver, katika hali ya kawaida, especially ukirushwa kwenye high quality, unakuwa una delay. Kuna kitu kinaitwa latency. Latency ni kuanzia pale unapobonyeza play mpaka hapo unaisikia, either ni kwenye masikio au kwenye soundbar. Hiyo inaitwa latency. Ila kurahisisha nitakwambia ni delay. Sasa ikitumwa katika hali ya kawaida, delay inakuwa ni kubwa, especially kama ni high quality. So kinachotakiwa kufanyika au kinachofanyika na codec, huwa wanaicompress, wanaibana ili iwe ni ndogo, alafu wanairusha ili iwahi kufika. Kwa ile codec, decoding and encoding. Encoding kwa maana kwamba kuipackage, alafu decoding ni kui-unpackage. Codec zinatofautiana na zinatumika kwa matumizi tofauti. Kuna ambazo zinarusha very high quality 24 bits audio au 96 kilohertz, kwa maana kwamba hii ni quality nzuri sana ya audio, lakini zipo ambazo hazirushi kwa quality hiyo, lakini ziko slow au quality yake sio nzuri sana. So codec maana yake ni jinsi ya kuifungasha na kuituma na jinsi ya kuipokea na kuifungua. So kama ni simu yako ndio inarusha, ina encode, inaifunga, alafu kama ni headphone zako au ni earphone zako au ni Bluetooth speaker yako inapokea, alafu ina decode, inaifungua. Sasa codec ina umuhimu sana kutokana na quality, codec ina umuhimu sana kutokana na latency, codec ina umuhimu sana kutokana na ukubwa wa audio, codec ina muhimu sana kutokana na battery, ina consume battery kiasi gani. Sasa leo tutapitia baadhi ya codec na nitakwambia ipi inafaa na ipi haifai na compatibility. Sasa codec currently ziko zaidi ya 10, lakini ningependa kuanza na SBC. SBC Sub-Band Codec. Hii ni codec ambayo inapatikana kwenye devices zote za Bluetooth. Any Bluetooth device inatumia SBC na hii ndo codec ya kiwango cha chini. Sasa hii ndo codec ya kwanza ambayo ilianza mwaka 2001. Baada ya pale wameenda wana improve. Kila kampuni imekuja na codec yake tofauti ambayo wame improve baadhi ya mambo, lakini SBC ndo standard codec. Ukikuta Bluetooth haina codec yoyote, haijaandikwa codec yoyote, basi jua inatumia SBC. Sasa hizi ni baadhi ya codec ambazo zipo, tuzipitie pamoja na nitakuelewesha na nitakuvunjia vunjia. Kuna SBC, kuna LDAC, kuna ACC, kuna LHDC, kuna Samsung Scalable Codec, kuna Qualcomm aptX Family, kuna Qualcomm aptX Low Latency, kuna Qualcomm aptX X Lossless, kuna Qualcomm aptX HD na kuna Qualcomm aptX Adaptive. Hapo unajua ushachanganyikiwa. Ila naomba usichanganyikiwe. DJ Sma kazi yangu mimi ni kurahisisha na kukuvunjia vunjia. Unless wewe ni mtu ambaye uko very specific, matumizi yako ya Bluetooth yako very specific. Let's say ni mtu ambaye unacheza game, kwa maana kwamba unahitaji very low latency, unahitaji itume haraka zaidi. Au let's say kwa sisi ma DJ una stream, kwa hiyo unahitaji Bluetooth ambayo ina very low latency, then hivi vitu vitakuhusu. Lakini kama sio hivyo, then visikuchanganye sana. Kama ni mtumiaji wa kawaida unahitaji kusikiza tu sound ya kawaida, then SBC inakutosheleza, japokuwa codec zingine zina improve. Sasa naomba tuzipitie pamoja alafu tujue tofauti yake na umuhimu wake. Sasa hizi codec unatakiwa ujue kitu kimoja. Sender na receiver wanatakiwa waweze kuwasiliana, kwa maana kwamba kama sender anatuma ACC au aptX au LDAC, na receiver anatakiwa atumie the same codec. Wasipotumia the same codec huwezi kufaidika na teknolojia hiyo. So at the end of the day, zinapokosekana hizi mutual codec, kinachokifanya zote zinarudi kwenye default ambayo ni SBC. Hicho cha kwanza unatakiwa ujue kwamba uwiano wa teknolojia unatakiwa kwa mtumaji na anayepokea. SBC faida yake ni kwamba inatumika na Bluetooth devices zote. Audio quality yake ni ya kawaida, inafaa kwa msikilizaji wa kawaida. Matatizo yake ni kwamba ni standard ya zamani sana na ina delay na high support high resolution audio, high support quality ya juu ya audio. Alafu kuna ACC. ACC inatumika na Apple devices. Inatumia high quality codec kwa Apple devices zote na very good audio quality, na quality yake ni nzuri. Even though inatumia sana battery kwa sababu inatumia computation of complexity. Sasa kuna kitu ambacho unatakiwa uelewe. Ili kupunguza delay na kuongeza energy efficiency, kwa maana kwamba isitumie sana battery, baadhi ya codec zinapunguza computational load, uwezo wa kikompyuta wa codec kutuma na kupokea hizi audio files. Matokeo yake ni kwamba sound quality inapungua kidogo, lakini delay inapungua na ulaji wa betri unapungua. Upande wa pili sasa, ukitaka sound quality iongezeke na delay ipungue, ina maana inabidi uongeze computational load ya codec, kwa maana kwamba kompyuta inabidi ipige mzigo mkubwa. Matokeo yake ni kwamba betri inakula betri sana na vile vile inakuwa ina delay. Kwa hiyo hapa inatakiwa kuna baadhi ya codec ambazo zinakula sana betri lakini quality iko juu. Kuna baadhi ambazo quality iko chini lakini hazili betri. Kwa hiyo in between kuna baadhi ya codec ambazo zinatumia mfumo wa kwanza, kuna baadhi ya codec ambazo zinatumia mfumo wa pili, alafu kuna baadhi ya codec ambazo zinacheza kati kwa kati. Kuna LC3 ambayo kwa kweli nitaamua niiruke. Sasa naomba nipitie ambayo wengi sana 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 tutaikuta. Kuna aptX family, hii ni ya Qualcomm. Sasa kwenye aptX family tupitie pamoja. Kuna aptX, kuna aptX HD, kuna aptX LL, kuna aptX Adaptive na kuna aptX Lossless. Faida yake lower latency, kwa maana kwamba delay ni ndogo, less computational demanding the ACC, especially aptX LL. Hii aptX LL ndo maana nilisema kwamba kuna baadhi ambazo zina balance, ina delay ndogo kwa sababu haitumii computational codec, mzigo mkubwa. It's more energy efficient kwa maana kwamba inatumia betri kidogo. Ina uwezo wa high resolution audio au lossless audio up to 24 bit 94 kilohertz, aptX HD, aptX Adaptive or 16 bits 44 hertz CD quality lossless audio. Hiyo ni aptX lossless. Alafu kuna ambayo ndio inatumika zaidi. Alafu kuna aptX ambayo inatumika zaidi na codec nyingi ambayo ni aptX HD pamoja na aptX Adaptive. Alafu can adjust on the fly wireless audio connection to maintain maximum quality, aptX Adaptive. Hii aptX Adaptive huwa ina uwezo wa kubadilisha juu kwa juu, ina balance, ingine ina switch on, ina switch off, inacheza na hizi codec tofauti tofauti zilizopo kwa ajili ya kumaintain audio kutokana na matumizi yaliyopo. Shida ni moja, iko supported na a lot of audio devices kasoro Apple. Apple anatumia ACC, hawasupport hizi codec. Na tulisema ili codec iweze kutumika inabidi sender na receiver, mtumaji na mpokeaji wote wanatumia the same codec. Na aptX ni familia, kwa hiyo kuna aina nyingi za aptX, kwa hiyo zinachanganya. Alafu kuna LDAC au LDAC. Hii ni moja codec ambayo pia ni maarufu sana inatumika, ambayo hii ni maalum kwa ajili ya high res lossless audio 24 bits 94 kilohertz. Hii ipo ndani ya Android device nyingi kuanzia 8 kuja juu, Android 8 kuja juu, yani ipo by default. Sony karibia headphones zao zote flagship zinatumia hii LDAC. Tatizo lake haitumii na Apple, inatumia sana battery, ina delay ndefu. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye let's say unahitaji, let's say unacheza game au unaangalia movie, haikufai kwa sababu itakuwa ina delay. Kinachosemwa huku na kinachofika masikioni kwako kitakuwa kina delay. Alafu kuna LHDC pamoja na LLAC. Alafu kuna MQ Air ambayo hii ni codec mpya na inategemea kwamba ndio itakuwa ni future, kwa maana kwamba haijasambaa sana, lakini faida zake Ina uwezo wa kutuma mzigo mkubwa, kwa maana kwamba quality itakuwa ni kubwa sana, kuanzia 220 kbps up to 20 mbps, ambayo ni mzigo mkubwa. So kama tulivyosema, hii ni codec ambayo ni mpya, bado haijaanza kuingia sokoni, lakini very soon tutegemea itaanza kuingia sokoni. So ukija siku za mbeleni ukikutana na MQ Air, then ujue ni codec ambayo ni latest na iko vizuri sana. Alafu kuna SCC, Samsung Scalable Codec. Hii inatumika na devices za Samsung. Ina support high res audio 24 bits 190 na 96 kilohertz. Ina uwezo wa kuadapt juu kwa juu, ina change kwa ajili ya kutokana na kubalance matumizi ya betri, lakini pamoja na kuprovide high quality audio. Shida yake ni kwamba inabidi utumie na devices za Samsung pekee. Kwa ufupi kabisa, hizo ndo codec na ndo zina athari kiasi kikubwa sana aina ya Bluetooth devices ambao unatumia. So unapoenda kununua device ukikuta, especially karibia zote zinazouzwa hizi za bei rahisi mtaani mtaani, Kariakoo na Wamachinga, zote zinatumia SBC, Sub-Brand Codec, ambayo ndo base, ambayo it's okay kwa matumizi ya kawaida, ila kama unataka kupata high quality then unatakiwa utumie either, kama ni Apple utatumia ACC, au kama unataka high quality then itakuwa ni LDAC ambayo inatumika zaidi na Sony, au kuna aptX family, kuna familia aptX. Hizo ndo ambazo zinatumika zaidi. Na vile vile zingatia device yako, kama ni simu yako au ni kompyuta yako au ni device yote ambayo ina stream, pamoja na mpokeaji wako, Bluetooth device yako, angalia especially kama ni Bluetooth speaker au headphones au earphones au soundbar, ni muhimu sana kwa sababu quality itaathirika na aina ya codec ambayo unatumia. So unaponunua angalia, ukikuta ni aptX, ukikuta ni ACC, ukikuta ni LDAC, ukikuta ni HDC, ukikuta ni LAC, zote ni codec. Angalia, hakikisha kwamba sender na receiver zote zinatumia aina moja ya codec ili uweze kufaidika na codec hiyo. Zikitofautiana itarudi kwenye default ambayo ni SBC. Fuse Technology 101. Wengi wana Fuse, najua mnatumia headphone. Naomba ingia kwenye headphone yako ikague, niambie inatumia codec aina gani. Alafu niambie kama unazitumia kwa ajili ya simu, niambie simu yako ina support codec aina gani na quality ikoje. Fuse Technology 101, tukutane kwenye comments. It's your tech DJ Smart 255 hapa hapa SNS.